No, do it better for them. Do it better for them. Do it better. Do it better. Appreciate them in the name of Jesus. It's another time we want to get to hear the word. The Bible says that the entrance of the word brings light and understanding. My heart is very ready for this word. My spirit is very ready for this. I would like kindly to invite Pastor Lillian to pray for the man of God so that we get to hear something good. Can you put it up for Pastor Lillian in the name of Jesus?
Can we celebrate God because of our brother Hilary? He has done well. Praise the Lord. Amen. Let us pray for the servant of God. Everlasting Father, mighty Redeemer, Prince of Peace and King of Kings, in the name of Jesus, we thank you this morning. We worship you, Lord. We give you all adoration. Thank you for your presence, your mighty presence in our midst. Thank you, Jehovah Father, because you began with us in the morning. Lord, you have carried us through, and Father, it's yet another session. The Lord, we want to sit under your feet, O King of Glory, that you may speak into our lives, O Jehovah Father. We pray that, Lord, as this word comes, O King of Glory, may it be light in our lives, in our hearts, O my Father. We thank you for your servant that you have prepared, O King of Kings. That as he stands here, Jehovah Father, take over, O King of Glory, and speak through him, O Jehovah God. May he be a vessel in your hands, O Jehovah Father, that you will use this day, Jehovah Father, to release your oracles and your wonders, O my Father, through your word this morning. Lord, we bless you because you'll empower every word that will come out of his mouth, O Jehovah God. The King of Kings, nothing will resist your word. Because your word, the Bible says, O King of Glory, that your word is like a two-edged sword. My Father, you will pay us through everything, my Father, that can stand your way, my God, by this word, O King of Glory. We give you adoration and honor, my Father. We pray for your anointing upon your servant and your grace and great revelation over his life as he ministers your word this morning. Receive all adoration and glory for your word, Jehovah God. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Amen.
Can you put our hands together as we welcome Pastor Masai to minister to us? No, celebrate him until he comes. Celebrate him, celebrate him. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaweza kuketi. Asante sana kwa kipindi ambacho kimepita, wahudumu ambao umetuhudumia mahali hapa, the praise team pamoja na kiongozi wa ibada, tunawashukuru kwa yale ambayo mumetenda kwa uwezo wa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka kusikia hiyo sauti. Bwana asifiwe. Tukipaza sauti kuna ngome zinaanguka. Tulipokuwa tunaimba, tukiomba, tukipaza sauti kuna ngome zinaanguka. Bwana asifiwe. Shangilia, Bwana asifiwe. There is healing in the presence of God. Na kuna watu wamehudumiwa na kuna watu bado wataendelea kuhudumiwa. Ibada hii nilikuwa naona kama itaishia tu kwa maombi. Niliona kama itaishia kwa maombi na tumalize na twende nyumbani. Mungu atakuwa ametenda kazi yake na tunaenda. Bwana asifiwe. Kwa sababu saa zingine roho ya Bwana ikishuka imeshuka. Ikishuka imeshuka. Na ikishuka inatenda kazi. So ilifika mahali nikaona kama tunaweza kumalizia tu kwa maombi na twende nyumbani. Tuombe na twende tupumzike. Na itakuwa ni vyema kwa sababu Bwana atakuwa ametenda. But nashukuru kwa ajili ya kipindi hiki.
Kitu ambacho nitasema tu ni kwamba mahali tumefikia, tumeweka pause. Tumeweka pause, sema pause. Pause. Tumeweka koma. Bado tutaendelea. Mwisho wa ibada tutaendelea. Kuna sehemu tutaendelea na Bwana atatenda, kwa sababu Bwana akishuka, ameshuka. Nashukuru kwa ajili ya siku hii ya leo, Jumapili hii ya pili katika mwezi huu wa 11, ambaye ni mwezi wetu katika lugha ya Kimombo, our month of understanding purpose. Kwa lugha ya Kiswahili ni mwezi wetu wa kuelewa kusudi. Mwezi wetu wa kuelewa kusudi, kulingana na ratiba ambayo Baba Askofu aliweka. Na ninashukuru kwamba leo nimepata fursa kuendeleza yale ambayo tulianzishiwa last Sunday na mchungaji wetu, our senior pastor, of November, na somo ya understanding purpose. So alitulaunch na tuko ndani ya hiyo mpaka mwisho wa mwezi huu, tarehe 30 tutakuwa tunamaliza. Na kwa kuwa tayari tumeombewa, tuko tayari kuendelea na mafunzo ya leo. Nitasoma maandiko mistari miwili tu, alafu tuendelee na mafunzo yetu. Bwana asifiwe. Nitasoma mistari miwili, alafu tutaendelea na masomo. Mstari ya kwanza nitakayosoma inapatikana katika Waefeso, ambayo last Sunday tulisomewa pia na mchungaji wetu Pastor Lilian, na ninaona hii verse ni kama our anchor scripture ambaye itatuelekeza katika mwezi huu, kwa sababu mambo yote yako ndani ya hiyo the anchor scripture ambayo ilipatikana katika Waefeso wa pili mstari wa 10. Ilisomwa last Sunday, lakini nilipokuwa ninajiandaa ni kwa ajili ya leo, hii verse ikawa inajirudia. Waefeso wa pili mstari wa 10. Ephesians chapter 2 verse 10. Umeisikia hii verse, lakini sikiza tena leo. Inasema hivi: maana tu kazi yake tumeumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Nitairudia. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kitu nataka uwekee maanani ni kwamba tutende matendo mema ambayo toka awali Mungu alitayarisha, alitengeneza ili tuenende nayo. Twende katika verse ya pili ambayo iko katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, the book of Acts, mlango ni wa 13, mstari wa 36. Acts chapter 13 verse 36. Inasema hivi: kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri lake Mungu Katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Nitairudia. Kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri lake Mungu katika kizazi chake, alilala akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Sehemu nataka uwekee makini ama maanani ni hii linalosema ya kwamba Daudi akisha kulitumikia shauri lake. Ukiangalia shauri lake ndani inaongea mambo ya kusudi lake. Akisha kulitumikia kusudi lake Mungu alilala. Baada ya kumaliza kusudi lake Mungu alilala. Unganisha na ile tumesoma ya kwanza ya kwamba tuliumbwa kwa Kristo Yesu tutende matendo yake ambaye aliyatengeneza awali ili tuenende nayo. Na ukishatenda hiyo, umeenenda nayo mpaka umefika mwisho. Tunafika hapa kwa Daudi, akisha kulitumikia shauri lake, akisha kulitumikia kusudi lake, akalala, akapumzika. Bwana asifiwe. So unganisha hiyo mawili, hayo ndiyo itatuelekeza kwa somo letu la leo. Na nimesema ya kwamba tunaendelea na mafunzo kwa kichwa kuelewa kusudi, understanding purpose. Na leo hii mimi nitaenda ndani kidogo. Najua pastor alichambua akatupatia foundation mzuri, akaingia ndani kwa nini tuliumbwa. Na leo nataka kuongea juu ya kutambua na kudumisha. Kutambua na kudumisha kusudi. Kutambua na kudumisha kusudi. Kutambua na kudumisha kusudi lako. Anda hiyo kichwa moja ya understanding purpose, kuelewa kusudi yako. Sasa tunaongea juu ya kutambua hii kusudi na namna ambavyo utaidumisha. Bwana asifiwe. Focus yetu iko mahali hapo, na ninafikiri ya kwamba tutamaliza kwa wakati mzuri. Nataka kusema hivi, tunaishi katika ulimwengu ama dunia hii ambaye tunaishi katika dunia ama ulimwengu ambao imejaa mambo mengi. Dunia ambayo imejawa na mambo mengi. Kuna vituko mengi yanatukia. Kuna matukio ya ajabu ya kustajabisha yanatukia katika zama hizi tunazoishi. Sijui kama zilikuweko zama za mababu zetu, sijui kama zilikuwepo, lakini ukweli ni kwamba tunaishi katika majira ama wakati ambavyo kuna matukio ya ajabu, matukio ya kustajabisha, vituko yamekuwa mengi, mambo mengi yamekuwa katika ulimwengu tunayoishi. Na hayo mambo yote ambayo tunaongea juu yake, ambayo yanatokea leo, yalitokea jana, yanaendelea kutokea. Hayo mambo yote yanalenga mwanadamu. Mambo hayo yote hailengi mnyama, hailengi miti kwa forest, hailengi mito, hailengi nchi, hailengi mchanga, hailengi mawe, yanalenga mwanadamu. Mambo hayo yote ambayo ni mengi, maajabu ambayo yanatukia, yanalenga mimi na wewe. Bwana asifiwe. So kuna mambo mengi yanatokea, lakini hayalengi kitu kingine, hayalengi mtu mwingine, yanalenga mwanadamu. Hayalengi wanyama ambayo tunaovuka nyumbani, hayalengi wanyama wa mwituni, yanalenga mwanadamu ambayo ni mimi na wewe. Iwe ni nyumbani, mahali ambapo tunakaa, kuna mambo yanatukia yanalenga mwanadamu. Iwe katika jamii, mahali ambapo tunakaa, kuna mambo yanatukia ya ajabu ambayo yanalenga mwanadamu. Iwe kanisani, kuna mambo yanatokea yanalenga mwanadamu. Hayalengi the building, hayalengi hii sakafu mahali tunakanyaga, hayalengi hii carpet, hayalengi hizi vyombo, yanalenga mwanadamu, yanalenga mimi na wewe.
Iwe ni katika vikundi mahali tunafanya kazi ama hapa kanisani, iwe katika kikundi cha wamama, iwe katika kikundi cha wazee, iwe katika kikundi cha vijana, iwe katika kikundi cha praise, iwe katika watoto wetu, kuna mambo yanatokea na yanalenga mwanadamu. Bwana asifiwe. Kuna mambo yanatokea na yanalenga mwanadamu. Wote sisi ni Wakenya. Of course, tunajua yaliyotokea kule nyuma. We understand about the Shakahola yaliyotokea mpaka ikakuja ikazima, baadaye ikatokea ingine, sijui inaita Shakahola 1, Shakahola 2. Hivi karibuni kumekuwa na ingine. Yanalenga nani? Yanalenga mwanadamu. Yanalenga mwanadamu. Hata kukatungwa sheria, hiyo sheria inalenga nani? Inalenga mwanadamu. Inalenga wewe na mimi. Pale nyuma kulikuwa na mambo ya LGBTQ, hatukuona ya jinsia moja. Yanalenga nani? Sijaona wanyama wakioana jinsi moja. Ni wanadamu peke yake. So hiyo matukio yote inalenga nani? Wanadamu. Matukio ya ajabu. Ndio maana ninasema inalenga mimi na wewe. Inalenga sisi wote. LGBTQ, kuoana kwa jinsia moja, inalenga mwanadamu. Wakati tunaangalia kuna uabudu wa shetani, inalenga nani? Mwanadamu. Wanyama hawana kuabudu, hata sijui kama wanajua kuna Mungu. Ndio wasema wameacha Mungu wanaabudu shetani. Ni wanadamu peke yake. Hiyo mambo yote yanalenga mwanadamu. Na hii yote hasa katika nchi yetu ama katika dunia nzima, wote wanajitetea, wanapigania under the umbrella ya mambo mawili: human rights, freedom of worship. Human rights, freedom of worship. Uhuru wa kuabudu. Ndio unaweza kusimama na uabudu glass. Unaweza kuamka na kuabudu, hii ni Mungu yako. Freedom of worship. So wanapigania under that umbrella. So hayo mambo mengi ambayo yanatokea, yanatokea yakilenga mimi na wewe. Na kwa sababu ya hayo yote, ndugu yangu na dada yangu, kwa sababu ya haya yote mambo yanayotokea, na kwa sababu ya hii umbrella ya freedom of worship na human rights, kwa sababu ya hayo yote, usipoelewa kusudi yako, usipoelewa kusudi ya wewe kuwa mahali ulipo, utamezwa. Usipoelewa why you are where you are, whether in this church, whether in the groups, whether in the family, whether in the community, whether in the village, usipoelewa kusudi ya wewe kuwa mahali pale, utamezwa na hayo mambo mengi. Bwana asifiwe. Utamezwa. Tutashutukia tu ndugu hayuko tena. Na si kwamba hayuko kwa sababu alichukuliwa, aliondoka ulimwenguni. Yupo lakini alimezwa. Yupo, Waswahili wa Tanzania wanasema yupo lakini hayupo. Yupo lakini hayupo. Tumekutana na watu ambayo wapo lakini hawapo, si ni kweli? Tukitembea barabarani, si unakuta kuna watu ambaye wapo lakini hawapo. They are there physically, but spiritually they are not there. Roho zao zilichukuliwa, zinafanya kazi nyingine. Sisi tunasema tu ni mwenda wazimu. Mwenda wazimu ni mtu ambaye hapo lakini hayupo. Hali yake ambayo Mungu alimwandaa nayo haipo, ilichukuliwa, ilienda. So yupo lakini hayupo. So usipoelewa kusudi ya Mungu, kusudi ya Mungu kuweka mahali ulipo, utamezwa na hayo mambo mengi. Utamezwa. Sisi tutajaribu kung'ang'ana lakini tunagongwa. Tunagongwa na nini? Freedom of worship. Tunagongwa na human rights.
Lakini wewe umemezwa. So ni vyema kusudi lako ulitambue, usije ukapotea, usije ukamezwa. Ndio maana katika makanisa tukiimba hapa zinakaa mzuri, si tunachangamka, tunakuwa mzuri. Ni nini huondoa watu makanisani? Kama kanisa ni mahali pazuri, tunachangamka vizuri, tunakaa, tukitoka hapa tumefurahi. Ni nini huondoa watu makanisani? So kuna watu uliwapata hapa na waliondoka. Ni nini inaondoa? Na kanisa ni mahali pazuri. Unashutukia ndugu ameenda, dada ameenda, ameondoka, amekwenda. Mwisho tunapata alipotea, alimezwa na ulimwengu. Inakuwa yupo lakini hayupo, alimezwa. Elewa kusudi lako, kuwa mahali ambapo ulipo. Of course tunajua watu wakati tunatoka makanisani, kuna watu wanatoka makanisani and they will give all excuses. Why mpaka nitoke? Vijisababu mingi zitakuwepo. Why mpaka nitoke? Eti siku moja mimi nitoke tu hapa niwe nimetoka. Lakini ile nitakachopeana mara nyingi ni vijisababu. Mtu hakuelewa kusudi lake, akamezwa na hayo mambo mengi, anatoka. Ndio maana utasikia mtu anatoka na anasema naenda kuanzisha kanisa. Utavunjaje kanisa ukitoka? Kwa sababu si hii ni kanisa. So unaenda kuanzisha kanisa na tuko kwa kanisa. Sema naenda kuanzisha kanisa. Mahali umetoka ndio kusudi tunasema utavunjaje, unasema unaanzisha. Ukitoka unaacha pengo, si ndio? Unavunja. Wacha niwapatie siri. Ikiwa nani anatoka mbali hapa kwa hii kikundi, nitaenda kama story lakini utaelewa. Nani anatoka mbali kabisa, the farthest. Sio nyumbani, mahali unakaa. Dada wetu Masi ndio anatoka mbali. So tuchukulie mfano wa dada wetu Masi, ndio anatoka mbali. Wakati ambapo anatoka hapa anasema anaenda kuanzisha kanisa mahali anakaa, iwe ni Kimumu ama Kiblombe, anaenda kuanzisha kanisa. Kama ni kuanzisha kanisa ya ukweli, ningetarajia ya kwamba kutoka kule mahali anakotoka kuna watu wengi wanakuja kwa hii kanisa. Kutoka hiyo mahali ni watu wengi wanaumia transport. Kutakuwa na haja ya kuanzisha kanisa mahali pale. Tunaongea na baba askofu, tunasema watu wa Kimumu, watu wa Kiblombe ni wengi wanaumia transport, inatugharimu sana, tufungue branch mahali pale and then tuweke dada Masi. Lakini dada Masi achomoke tu hapa, amechomoka, ameondoka, anaenda kuanzisha kanisa, hata hatujui ni gani. Ni kuvunja ama kuendeleza kanisa? But that is not my main reason. The reason ni kwamba elewa kusudi. Angelielewa kusudi hako mahali hapa, hawezi kutoka. Elewa kusudi mahali ulipo ni kwa nini Mungu alikuweka mahali pale. Elewa kusudi. Ni kwa nini Mungu amekuweka mahali ulipo. Elewa kusudi. Kwa nini Mungu alikubali usaliwe ndani ya hiyo familia? Kwa nini Mungu amekuweka katika hiyo kijiji? Kwa nini Mungu amekuweka mahali ambapo unaishi? Kwa nini Mungu amekuweka kwa hiyo estate? Kwa nini Mungu amekuweka katika hiyo mahali ambapo uko? Kama ni hapa kanisani, kwa nini Mungu amekuleta katika hii kanisa? Umefika katika hii kanisa, kwa nini Mungu amekuweka katika Sunday school? Kwa nini Mungu amekuweka katika youth? Kwa nini Mungu amekuweka katika wamama? Kwa nini Mungu amekuweka katika wazee? Kwa nini Mungu amekuweka katika leadership, uongozi ya kanisa? Kwa nini Mungu amekuweka under the pastoral team? Kwa nini Mungu amekuweka under the finance team? Kwa nini Mungu amekuweka under catering? Kwa nini Mungu amekuweka under cleanliness, usafi? Kwa nini Mungu amekuweka kwa media? Kwa nini Mungu amekuweka managing hizi vyombo? Kuna kusudi.
Na usipoelewa kusudi, utamezwa na ulimwengu. Utamezwa na hayo mambo mengi ambayo tunasema. Ndio unasikia mtu anasema nimetoka. Tuelewe hivi. Na baba askofu amewahi tukumbusha siku moja. Kama wewe uko hapa kwa ajili ya mimi, haujui kusudi lako. Kama wewe uko hapa kwa ajili ya pastor, haujui kusudi uko hapa. Kama wewe uko hapa kwa ajili ya baba askofu, haujui kusudi lako. Kama wewe uko hapa kwa ajili ya praise ni mzuri, haujui kusudi lako. Kama wewe uko hapa tu kwa ajili ya hii jengo inakaa maridadi, haujui kusudi lako. Mwanadamu anaweza amekupendeza, kuna siku utakwasika, utaondoka. Jengo hili ni maridadi, inarembeka vizuri, kuna siku itachakaa, utaondoka. Elewa kusudi. Kwa nini huko mahali hapa? I know tulifunguliwa tukapewa general makusudi ya Mungu kutuumba sisi zote, which was to fellowship with God. Pastor alimention karibu vitu vitatu, lakini ndani zaidi ukikuta hayo mengine pia yapo. Yapo. Elewa kusudi lako. Kwa nini uko mahali hapa? Hauko hapa kwa ajili ya mwanadamu. Hauko hapa kwa ajili ya jengo hili linapendeza. Mwanadamu siku moja atakukwaza, utakwazika na utaondoka. Mimi ni member ya pastoral board. Kama sielewi kusudi, siku nitatolewa kwa hiyo pastoral board, nitakasirika, nitaondoka. Lakini ninaelewa kusudi langu. Hata nikitolewa leo nitaketi pale, nitashiriki, kwa maana kuna kusudi langu kuwa mahali hapa. Elewa kusudi lako. Elewa kusudi. Why are you where you are? Elewa kusudi. Tambua kusudi. Kusudi lako. Kwa nini Mungu alikuweka mahali pale? Katika hii Cornerstone. Kwa nini Mungu alikuleta katika hii Cornerstone? Makusudi ya Mungu ilikuwa ni nini? Akakutoa, umefika, akasema usikae tu pale nyuma kwa viti, kwa bench, akakuingiza kwa vikundi. Elewa makusudi, kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi. Ndio maana Biblia inasema mahali tumesoma, baada ya Daudi kulitumikia mashauri la Mungu, kulikamilisha kusudi la Mungu, alilala. Na alilala na furaha kwa sababu amekamilisha kusudi. Na ile sehemu tumesoma ya kwanza, sisi ni kazi ya mikono yake. Tumeumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo Mungu tangu awali aliyatengeneza ili to fit in, tuenende nayo. Bwana asifiwe. Elewa makusudi. Elewa kusudi yako ili usije ukamezwa na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tulielezwa na mchungaji in detail kusudi, tukapewa the detail ya kusudi. Mahali ingine utapata ni lengo, ni lengo, lakini tuchukulie ni sababu kuu, the main reason of why you are where you are, the main reason kwa nini uko mahali ulipo kwa wakati huo. Because ile ya Daudi inaongea mpaka kwa wakati wa kisasi chake, at that time and that period, kwa kisasi chake. So elewa kusudi ya Mungu wewe kuwa mahali ulipo at that particular time. So tulipewa hiyo kusudi kuwa ni sababu kuu au lengo ya mtu ama kitu kuwepo pale mahali alipo ama pale hiyo kitu ipo. Na Yeremia 1:5, Yeremia 1:5 inaongea mambo ya kwamba Mungu anamwongelesha Yeremia, anasema kabla hujaumbwa, kabla sijakuumba tumboni mwa mamako, before you are conceived in your mother's womb, I knew you. Kabla hujaumbwa tumboni mwa mamako nilikujua. Mungu anaeleza Yeremia, Na maneno yaliyotajwa katika Biblia ina apply kwetu. So Mungu anatueleza, kabla nikuumbe tumboni mwa mamako nilikujua. Ndio ninaenda sehemu ya pili, inasema ya kwamba baada ya kukujua, inasema ya kwamba nilikutakasa kabla utoke. Ya kwanza ni kwamba kabla uumbwe nilikujua. Then ya pili sasa umeumbika, umefanyika mwanadamu, uko kwa tumbo ya mama. Inasema kabla utoke kwa hiyo tumbo ya mama, uzaliwe sasa utoke, nilikutakasa. Nilikutakasa. Nikakuweka tayari kwa kazi iliyo mbele. Iko katika hiyo Yeremia. Yeremia 1:5. Before I formed you in the womb, nilikujua, I knew you. Before you were born, before utoke kwa tumbo, I sanctified you, nilikutakasa. I ordained you a prophet, nilikuweka kuwa nabii juu ya mataifa, juu ya falme. Kwa nini? Kwa sababu ya kazi ambayo iko mbele. So wote Mungu alitujua hata kabla tuumbwe. Alitujua na akatutakaza, akatuweka tayari kwa ajili ya kazi iliyo mbele. Bwana asifiwe. Hii yote ukiangalia hiyo ina maana gani? Yaani Mungu alimjua, na ile kutakaza ni kumwandaa kwa ajili ya kazi iliyokuwa mbele yake. Kazi yenyewe ndiyo nini? Hii kazi ndiyo gani? Kazi ndiyo kusudi. Kazi ndiyo kusudi. Kazi ndiyo lengo. Ile kazi ambayo Yeremia alikuwa ameandaliwa, hiyo ndio ilikuwa kusudi ya Mungu kumleta Yeremia. Kazi ambayo Mungu alikuandalia ndiyo kusudi ya wewe kuwa mahali ulipo. Ndiyo kusudi ya wewe kuwa katika kanisa hii. Ndiyo kusudi ya wewe kuwa katika familia. Ndiyo kusudi ya wewe kuwa katika kijiji mahali ambapo unaishi. Bwana asifiwe. Ukitaka kuelewa zaidi, enda katika mstari wa 10 katika hiyo Yeremia 1. Enda katika mstari wa 10. Inasema nini? Inajibu hii kazi, hii lengo, kuwa utakuwa juu ya mataifa na falme ili upate kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza hizo falme na mataifa. So kulikuwa na kazi ambaye ndiyo kusudi ya Mungu kumleta Yeremia. Kwanza kulikuwa na kazi kule mbele ambaye ilikuwa ni ya kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza falme na mataifa. Ndipo akamtengeneza Yeremia, akamleta. Baada ya kumtengeneza kwa ajili ya hiyo kazi, akamwandaa, akamtakaza. Kumtakaza ni kumpa nguvu, kumpa uwezo, ni kwa ajili ya kazi iliyokuwa mbele ya kung'oa, kuharibu, kubomoa na kuangamiza falme. Elewa ya kwamba namna nimesema, aliyoambiwa Yeremia applies to you. Aliyoambiwa Yeremia applies to me. Aliyoambiwa kwamba nilikujua kabla sijakuumba, it applies to you. Aliyoambiwa kwamba na kabla utoke tumboni nilikutakaza, nilikuandaa, applies to you, applies to me. Kwamba kuna kazi ya kule kufanya kule mbele ya kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza hizo falme, it applies to us all. Tukapewa nguvu, tukapewa uwezo. Kwa nini? Kwa sababu ya kazi iliyokuwa mbele, kazi ambayo Mungu alikuwa ameiandaa ni kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii ina maana gani? Ukiangalia hiyo yote ina maana gani? Maana ni kwamba kabla wewe kuumbwa, kabla wewe kuumbwa, kabla wewe kuzaliwa, kwanza Mungu alikuwa na kazi. Alikuwa na kazi ya kufanywa. Namna ilikuwa kwa Yeremia kwamba alikuwa na kazi ya kubomoa, kuharibu na kuangamiza ngome. Kabla ya sisi zote kuzaliwa, Mungu alikuwa na kazi. Akatafuta mtu ya kufanya hiyo kazi, akapata ile mtu ambaye anaweza kufanya kazi hii mzuri.
Ile mtu ambaye ataweza kufanya kazi hii mzuri ni wewe, ni mimi, ni yule, ni yule na yule. Ndio akatuumba. Akatuumba tumboni mwa mama zetu. Na kwa ajili ya hiyo kazi ambaye tayari Mungu ako nayo, akajua jinsi tulivyo kama wanadamu hatutaweza. Tukiwa tumboni kabla tuzaliwe, alituandaa. Kutuandaa ni kututakaza. Kutakaza ni kumpa uwezo. Kutakaza ni kumpa nguvu. Kutakaza ni kupewa silaha. Ndipo tunapozaliwa tunakuwa wakubwa, tuna majukumu. Na umekuwa na majukumu. Umekuwa na majukumu. Nitumie dada Monica. Mungu alikuwa na majukumu alipokuandaa kwa ajili ya hiyo kazi. Akakuumba, akakupa nguvu, ukazaliwa kama mtoto, ukatimiza majukumu ya level ya chini ya Sunday school. Ukamaliza majukumu ya level ya chini ya Sunday school, akakuelevate, akakuingiza katika youth. Ukamaliza majukumu ya youth, akakuelevate, akakuleta katika kikundi cha wazee, women, youth, utimize wajibu. Ninatumia mfano ya dada wetu Monica, lakini ina apply kwetu yote, so that utimize wajibu katika kikundi cha Women Cornerstone Ministries, utimize wajibu katika kikundi mahali unaketi. Akakuinua, akakuleta juu, akakuleta katika kikundi kingine kwa kanisa kinaitwa finance, akakuweka hapo utimize majukumu katika finance. Akakuinua, akakusongeza, akakuingiza kwa pastoral board, utimize majibu ama kusudi katika pastoral board. Swali ni je, sisi wote tunatimiza majukumu yetu mahali tuko? Ile ilipita, ilipita. You are a Sunday school ilipita. Ndio wale wako huko, wewe ulipita. So you are elevated baada ya kutimiza hiyo majukumu. Mahali huko as youth unatimiza. You are elevated from the youth, ukaingizwa kwa vikundi mbili main, men and women. Kwa wanaume umeingia katika men, unatimiza wajibu yako in that group of men. Unatimiza makusudi ya Mungu katika that group of men. Kuna a lady now ni akatoka youth akaingia kuwa mama, woman. Unatimiza kusudi la Mungu katika kikundi cha wamama. Unatimiza makusudi. Kwa sababu tumeona wote kwamba Mungu kabla akuumbe alikuwa na kusudi. Namna ilivyokuwa kwa Yeremia, hata na sisi ni vivyo hivyo. Je, tunatimiza hayo makusudi? Tunatimiza makusudi ya Mungu kutuweka mahali ambapo tupo? Tunatimiza hayo makusudi? Tunatimiza makusudi. Nikupe changamoto, niwape changamoto, niwaambie kitu. Kabla Mungu akulete kwa Cornerstone kulikuwa na kusudi. Kabla Mungu akulete kwa hii madhabahu ya baba wetu Daktari Julius Asango kulikuwa na makusudi, kulikuwa na kusudi. Kabla akuingize in whatever group you are in in this church kulikuwa na kusudi. Kabla akuingize katika praise hii mnaimba hapa kulikuwa na kusudi. Kabla akupitisha katika youth kulikuwa na kusudi. Kabla kuraise ufike mahali wako katika hii kanisa kulikuwa na kusudi. Swali ni je, hili kusudi tumetambua? Tumetambua? Na kama tumetambua, tunafanya bidii gani kudumisha, to make it last? Tunafanya bidii gani ya kutimiza ama kudumisha kusudi la Mungu? Kwa sababu tusipoelewa hiyo, tutakuwa among wale ambao wanaingia baada ya muda chwa wameondoka.
Wameondoka. Na ukiondoka, kumbuka ile mambo mengi, matukio tumeongea juu yake. And we can testify. We can testify. At least you know of a brother or a sister, a man or woman of God, a youth ambaye amechomoka hapa bila kujua. And you can testify kama anaishi mzuri ama ameharibika zaidi. Kutoelewa kusudi. Kutoelewa kusudi. So swali ni hiyo, je, hilo kusudi la Mungu umelitambua? Na unafanya juhudi gani kuidumisha, to make it last, so that malengo yake Mungu yakapate kutimia maishani mwako, yakapate kutimia katika kanisa hii, yakapate kutimia mahali ambapo unaishi, yakapate kutimia katika kijiji, yakapate kutimia katika familia. Because usipotambua na kuweka bidii kudumisha kusudi la Mungu, malengo ya Mungu kukuleta hayatatimia maishani mwako. Na malengo ya Mungu, kusudi la Mungu kukuleta isipotimia maishani mwako, maisha inakuwa magumu. Ndio maana tunasema ninapitia, ninapitia, kwa sababu malengo na kusudi ya Mungu tutambue na tulitimize. Tutambue na tudumishe, ili malengo na kusudi ya Mungu itimie maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua nimeongea, sijaweka Piriton, nimeweka quinine. Nimeweka quinine, but it is the truth. Usipotambua kusudi ya Mungu wewe kuwa mahali hapa, maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu. Tutamezwa. Tutamezwa na hayo mambo madogo madogo. Tutatambuaje kusudi la Mungu? Tutatambuaje kusudi la Mungu ndio tuweze kulitimiza? Tutatambua namna gani kusudi la Mungu? Kwa ufupi ama kwa jumla ni kwamba kusudi la Mungu tunatambua kwa njia kama mbili tu. Kuna mengi, lakini kusudi kwa ufupi tuna kwa jumla tunatambua kusudi la Mungu kupitia katika kuomba na kusoma neno lake. Kuomba na kusoma neno lake. Tunatambua kusudi la Mungu. Unaposoma ama unapoomba, unakuwa katika hali ya kuuliza Mungu wako, alikuleta mahali hapa ufanye jambo gani? Alikuleta mahali hapa kwa kusudi gani? Kuomba na kusoma neno lake ni kuuliza muumba wako ambaye ni Mungu, alikuleta ni kwa ajili gani? Kumbuka katika Waefeso ambaye tumesoma, Waefeso wa pili mlango wa 10, mahali ambapo inasema sisi ni kazi ya mikono yake. Sisi ni kazi ya mikono yake. So tukiwa kazi ya mikono yake, ni kama nitumie chombo gani? Nitumie hii. Si imetoka factory, imetengenezwa. Namna inatumika kama ujui, unauliza nani? Mwenye ametengeneza. Hii imetoka factory, ni velvet. Tukisoma, nitasoma kama wale watoto wadogo wanasema vel, vel, vex. Sasa namna inatumia inakwama. Nitarudi ninauliza nani? The factory, mahala alitengeneza. Yule aliyetengeneza ndio atakwambia hii pasua hapa katikati, then vuta ile moja ya juu, then panguzia mikono. Ikiisha tupa, toa ingine. Nimeuliza nani? Factory, the manufacturer. Kwa hivyo unaposoma na kuomba, unamuuliza muumba wako. Sisi ni kazi ya mikono yake. Tunamuuliza mahali ambapo umetuleta katika hii Cornerstone, tuonyeshe tufanye nini? Kazi yangu hapa ni nini? Kazi yangu in the youth ni nini? Kazi yangu in the women ni nini?
Kazi yangu in the men ni nini? Kazi yangu in the pastoral team ni nini? Tunamuuliza Muumba, the factory manager, tunamuuliza atuonyeshe, atuelekeze, tukaweze kutambua namna tunaweza kutimiza wajibu wake. Mwenye alitengeneza mimi na wewe, ndio anajua vizuri at this age mahali niko katika umri hii yangu, how best can I serve him? So ninapoomba na kusoma neno lake, ninapata mwelekeo, ninapata kuongozwa, ninapata kuelekezwa. Kwa hivyo uliza yeye, uliza yeye na utapata kujua kusudi. Vile vile kuna vitabu vimeandikwa, kuna vitabu vimeandikwa ambavyo of course inaongea juu ya understanding purpose. Understanding purpose. Soma hizo vitabu, lakini kitu muhimu zaidi ni kitabu moja muhimu, ni kitabu ambalo ni la Bwana, the Bible. The Bible is more than all the other books. Tusome, tumuulize muumba wetu tutatumika namna gani, kusudi ya yeye kutuleta hapa ni nini. So tusome, lakini zaidi niseme ya kwamba tunaposoma tunaunganishwa na watu wenye ujuzi na bidii. Nikisoma nikute kitabu ambayo imeandika kuhusu understanding purpose, nikute imeandikwa na Baba Askofu Daktari Julius Asango, even baada ya kusoma nitaenda kwake nimuulize, hapa sijaelewa. So kusoma inakulink na watu wenye ujuzi zaidi. So soma na tuombe. Hosea 4:6 sehemu ya kwanza inasema nini? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Njia moja ya kupata maarifa ni nini? Kusoma. Kusoma. Tunaweza kuhubiriwa, tunapata maarifa. Tunaweza kuomba, tunapata maarifa. Lakini pia kupitia kusoma, hasa kusoma neno lake, tunapata maarifa. Njia moja ya kupata maarifa ni kusoma. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusome. Naye Zaburi 119, 119 verse 105 inasema, neno la Bwana ni taa la miguu yangu. So if you read this Bible, ni taa ya miguu yako. Inamulikia mguu wako mahali gani pa kukanyaga. Na inaenda sehemu ya pili inasema ni mwanga wa njia yangu. Ni mwanga wa njia yangu. Neno la Bwana ni taa ya miguu yangu. Nitafanya nini? Nitaenda wapi? Neno la Mungu ni taa ya miguu, alafu ni mwanga wa njia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naye Yoshua 1:8 inasema ukilishika hili neno, hili neno la Mungu, ukilishika hili neno ambalo ili ulishike kwanza mpaka uisome. Ili ulishike mpaka ulisome. So inasema ukilishika hili neno na ulitafakari usiku na mchana, meditate on it day and night. Ukilishika hili neno, tafakari usiku na mchana, kusudi lako litatimia. Kusudi ya wewe kuwa mahali ulipo itatimia. Itatimia kwa sababu gani? Itatimia kwa sababu inasema njia zako zitafanikiwa na wewe mwenyewe utasitawi sana. Ila kupitia, tunasema tunapitia, inaisha. Inaisha. Njia zako zitafanikiwa na wewe mwenyewe utasitawi sana. Yote inaweka mkazo katika kusoma na kuomba kama njia ya kutambua kusudi lako.
Njia zako zitafanikiwa na wewe mwenyewe utasitawi. Nimesema kusoma inatuunganisha na watu ya ujuzi, lakini zaidi inatuunganisha na Mungu muumba wetu, ambaye ndiye mwenye mipangilio ya makusudi yote. Mungu aliyetuumba ndiye mwenyewe ambaye ana mipangilio ya makusudi yote. Hata kama tuko mabilioni ngapi katika ulimwengu, Mungu ana mipangilio ya makusudi ya kila moja. Kusudi la kila moja. So hii kusoma, tunasoma neno lake, inatuunganisha na Mungu mwenye mipangilio ya makusudi yote. Ikiunganishwa na hiyo kwamba pia ni kwamba kusudi lako vile vile unaweza kutambua kwa ule mzigo ambaye unakuwa naye ndani ya roho yako, ndani ya moyo wako kuna mzigo inakusumbua. Inaongea juu ya mzigo na shauku. Your burdens and passion. Mzigo ndani ya moyo wako. Mzigo ndani ya moyo wako ni kiashiria ya kusudi yako mahali iko. Inakudirect, inakuelekeza mahali kusudi lako liko. Bwana asifiwe. Nana ana mzigo ya kulisha Sunday school? Nana ana mzigo ya kuona hii Sunday school watoto wadogo nataka wakimaliza wanakula biscuit, wanakunywa juice. Mzigo kama huo inakuelekeza mahali kusudi lako iko. Zingine ni passion. That is why inaongea juu ya the burdens of your heart and the passion that you have. Ile shauku ambayo uko nayo, ile kitu ambacho unapenda sana, zinakuelekeza mahali ambapo kusudi lako liko. Inakuelekeza mahali kusudi lako liko. Kile ambacho kinakusumbua moyoni inaashiria mahali kusudi lako liko. It is a guide, it is a pointer to our purpose. It is a guide, it is a pointer to our purpose. Tukiifuata, it is a pointer to our purpose. Kabla tukuja hapa Cornerstone, mama atanisamea kwa kutumia mfano wake. Kabla tukuja Cornerstone tulikuwa tunashiriki barracks. Na yeye wakati mmoja alikuwa na mzigo moja tu ya kuangalia hapo madhabahu inakaa namna gani. So ilikuwa kila Saturday, mama alikuwa kila Saturday anakuja town mpaka atoke Kamagut, atoke kuja town anunua maua moja mzuri ya kuweka kwa madhabahu. Watu wanakuja Sunday wanakuta hiyo maua hata hujui inatoka wapi, lakini ilikuwa mzigo kwake. Kwa sababu aliona madhabahu inakaa mzuri lakini inakosa kitu ya kurembesha. So ilikuwa ni mzigo kwake na akapenda. So it is a guide, inakudirect. Na unapofanya hivyo Mungu anakuelekeza, anakuelekeza mpaka unaingia ndani ya kusudi lake. Lakini wengi tunakataa hiyo shauku, hiyo passion ama hiyo mzigo. Kitu inakusukuma fanya kitu fulani kwa hii kanisa ambaye ni kitu mzuri, ndeno unasema siwezi. Unapigana na roho. The burden in your heart and the passion that you have is a guide, is a pointer to your purpose ya kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Kila ambacho kinakusumbua kitakuelekeza, kwa sababu ni njia ya kuweza kukuingiza katika kusudi lako. So that is in general kutambua kusudi lako. Soma, omba. Soma vitabu ambavyo yameandikwa kuhusu kusudi, lakini vile vile soma kitabu ambaye ni kubwa kwa vitabu yote, the Bible. Omba, you get connected to God and your purpose will be revealed to you. Then shauku na passion.
Lakini kama hayo yote haitakusaidia, kama hayo yote haitakusaidia, then kuna ile tunaita step by step ya kuangalia kusudi lako liko mahali gani. Na ya kwanza ni kwamba tafakari juu ya ile shauku tumeongea juu yake, shauku ambayo ni passion, ile passion ambaye uko nayo, tafakari juu yake. Reflect on the passion that you have katika kanisa hii. What is your passion in this church? Reflect on that passion. Tafakari juu ya hiyo shauku katika kikundi mahali muko, iwe ni kwa wamama, iwe ni kwa wazee, iwe ni kwa vijana. Tafakari juu ya shauku lako kwa hiyo kikundi. Reflect on the passion in that group mahali uko. Kama ni mahali unaishi, because kuna kusudi. Tumesema kusudi, kuna kusudi ya mahali unaishi, kuna kusudi ya hapa kanisani. Kama ni mahali unaishi, reflect on the passion. Tafakari juu ya shauku. Ni nini kinachokuchochea wewe? Ni nini kinachokuweka wewe motisha? What excites you? What motivates you? Itakuelekeza. Is a step, actually is a first step katika kutambua kusudi lako. What motivates you? Ni nini inakuchochea? Ni nini inakupa motisha? Ni nini inakuchangamsha katika familia, katika jamii, kanisani, kwa vikundi? Angalia na tafakari. Because sometimes inakuja alafu we just leave it, inapotea. Hii itakusaidia kujua kama kuna mambo yaliyojificha ambayo haujatambua. When you reflect on it, unapotafakari juu yake, sio kwamba inakuja tu na inapita. Reflect, tafakari, itakusaidia kama kuna kitu ambayo imejificha ambayo huna, na itakuelekeza katika kutambua kusudi lako katika jamii, katika kanisa, katika kikundi, katika group mahali uko. Number 2, tambua nguvu zako na talanta zako ulizopewa. Umeidentify shauku lako, your passion. Nikitumia timu ya praise, umetambua your passion is in singing. Unapenda kuimba, unapenda kuimba. That is your passion, shauku lako. Lakini nguvu yako katika hiyo kuimba ni gani? Nguvu yako katika hiyo kuimba ni gani? Tambua nguvu zako na talanta ulizopewa. Baada ya kuidentify the passion, shauku, tambua nguvu zako na talanta ulizopewa ni gani. Huenda nguvu zako ziko katika kusolo, huenda nguvu zako ziko katika bass, huenda nguvu zako ziko katika soprano, huenda nguvu zako ziko katika alto, huenda nguvu zako ziko katika kuseti vyombo tu ikae maridadi. Huenda nguvu zako iko tu katika kukaa kusikiza, alafu uje uambie ilikuwa mzuri lakini tengeneza hapa. Huenda nguvu zako iko tu katika kupiga makofi, katika hiyo passion yako ya talanta yako, nguvu, shauku lako la uimbaji. Tambua nguvu zako ziko wapi. Angalia ni nini ungependa kuliongeza katika hiyo, ili upate kupendeza zaidi, ili upate ya kwamba inakuwa mzuri zaidi. Angalia ni nini unaweza kuongeza. Kuna sehemu unaweza kusaidia wengine. Umetambua shauku ni hiyo ya kuimba, umeingia praise. Uko katika nguvu zako, talanta na nguvu zako. Ni nini unaweza kusaidia wengine? Unaweza kucorrect wengine? Wewe uko katika kikundi cha wamama, you are the organizer. Nguvu zako ama shauku yako iko tu katika kuorganize. Anytime tunasema wamama wanakutana, you are the first person pale umepanga viti. Nguvu zako na talanta zako zitakusaidia Katika kujua kusudi ya Mungu kukuweka mahali ambapo uko. Angalia ni nini unaweza kusaidia wengine. Ya tatu, angalia ni nini ingine unaweza fanya. Get out of the comfort zone. Kwa sababu wengi tumekwama hapa. Praise nitawatumia tu kwa sababu mnakuanga hapa. Uko hapa comfort zone yako kuimba. Lakini angalia ni nini ingine unaweza kufanya. Ni nini ingine unaweza kufanya? You have looked at the passion ambaye ni shauku. Umeangalia nguvu zako na talanta katika hiyo shauku. Sasa kuja chini, angalia ni nini ingine unaweza kufanya ambaye hii inasema toka katika comfort zone. Usitosheke tu na kuwa katika hiyo kikundi. Usitosheke tu katika kuwa katika youth. Ni nini ingine unaweza fanya pale? Usitosheke tu kuwa katika wazee. Ni nini ingine unaweza fanya pale? Usitosheke tu kuwa katika kikundi yoyote ile. Ni nini ingine unaweza kufanya pale? These are guide steps ya kutambua kusudi lako. Tafuta new challenges. Tafuta new challenges. Toka mahali pa comfort, venture out into new challenges, but still within the group. Usisema tafuta, useme sasa unatoka kanisa unaenda kutafuta new challenge huko nje. Ni challenge within mahali tuko. Natambua kusudi lako mahali ambapo uko. Kama ni in the youth, ni nini ingine unaweza kufanya? Kama ni in the praise, in the men, in the women, kwetu kwa pastoral team, ni nini ingine unaweza kufanya? Bwana asifiwe. Nne, pata maoni kutoka kwa wenzako. Na hii ndio inasumbua watu wengi. Hii inasumbua watu wengi. Kwamba unataka kupata, kama Brother Hillary hapa ndio rafiki yangu, nikitaka maoni nakuja kwake peke yake. Pata kwa members ya group maoni juu yako. Na wale ambao unaona kana kwamba wanakushambulia ndio wanakucorrect kwa sababu wanaona makosa. Pata maoni kutoka kwa wenzako. Ukitaka maoni mzuri, don't just rush to your friend. Enda kwa the entire group. Pata maoni. Tumesema kutambua kusudi lako, tukasema soma, soma, omba. Then angalia shauku lako na ile kinakusumbua moyoni. Lakini kama hiyo yote haitakusaidia, then tumekuja kwa hizi step by step. Ambaye step ya kwanza tumesema tafakari juu ya shauku lako. Ya pili tukasema tambua nguvu zako na talanta ziko wapi. Ya tatu tukasema angalia ni nini ingine unaweza kufanya. Then ya nne, pata maoni kutoka kwa wenzako. Kama ni group, pata maoni. Wanakuona. Hata nguvu zako zile ambazo labda wewe haujui, they can see from the way una act, wanaweza kuona. Pata maono kutoka kwao juu yako, juu ya kazi yako, juu ya contribution yako kwa hiyo group. How are you helping the group? Pata maono na usikemee. Maono is meant kukurekebisha, kukupa nguvu zaidi. Unless ni ile outright, kwa ile outright kabisa. Unajua kuna outright. Kuna outright. Ile tunaweza kuona mtu ni mwimbaji hapa, then maono mwingine anakuambia wewe hata haufai kabisa kwa hii group. Hiyo ni outright, out complete. Lakini pata maono kutoka kwa wenzako. Bwana asifiwe. Pata maono kutoka kwa wenzako. Ya mwisho, weka malengo. Weka malengo ambaye unataka kuyatimiza. Weka mipangilio ya mambo. Set goals that you want to achieve. Set goals that you aim to achieve. Hii itakuelekeza namna ambapo utafocus hatua zako. Once you set the goals, umeweka mipangilio ya mambo, itaelekeza hatua zako Utakazochukua katika kuelewa kusudi lako. Set goals. Niliwaambia kwamba mwaka wa 2004 niliwahi waambia kwamba nilienda kazi sehemu za Eritrea, kwa vita za Eritrea na Ethiopia. A very young person, a captain in the army. Na wakati tulikuwa tunaenda, ilikuwa mission yangu ya kwanza kule nje. Na wakati nilikuwa nauliza sinakuwa namna gani, nilipewa changamoto kwamba watu wakiwa kule, kwa sababu iko pesa mingi away from home, changamoto inasumbua watu ni ulevi na usherati. Hiyo ndio ilikuwa changamoto. Na tukiwa na ule mama nikamwambia, mimi ninaenda, but I want those challenges Mungu aigeuze kwamba ninaenda nikiwa sijui kusimama mbele ya madhabahu na kuhubiri, nirudi nikiwa mhubiri. So I set my goal. Na sure to read, niliporudi, mama can testify. There were so many wakati huo tulikuwa tunatumia hizi radio iko na cassette. Cassette ile unaweka hapo. There were so many zile ilikuwa merekodiwa nikihubiri. So I set my goals that I wanted to achieve. Kwa sababu ninaenda mahali nimeambiwa ni hatari, lakini mimi nataka Mungu aigeuze hiyo challenge so that nikirudi niwe mtu namna hii. Na nilipofika kule, hiyo ni goal, the main goal nimeweka. Lakini sasa nilipofika kule to achieve that, nikaweka every evening from saa 2 mpaka saa 3 tulikuwa na kikundi za ushirika. Every day kikundi cha ushirika for 1 hour. Because through your fellowship you learn kuhubiria watu kidogo. You learn kuhubiri for 5 minutes, unaenda 10 minutes, 15 minutes, 30 minutes, then unaenda 1 hour. And that is what assisted me to achieve that goal, kwamba nirudi nikihubiri. Na ya ajabu ni kwamba nikawa vice chair ya kanisa ya mahali nilikuwa. Na the last Sunday ya mwisho ya kushukuru Mungu ametulinda vizuri, mchungaji akanipatia. Yaani ile ibada, ile main ya kushukuru Mungu mwisho ya mwaka. You can imagine baba askofu hapa akupatie ni wewe. So the goal had been achieved. So set goals, weka mipangilio ya mambo ambayo unataka kuyatimiza, kwa sababu itakusaidia kuelekeza hatua ambazo utachukua ili uweze kutambua na kutimiza wajibu yako. Bwana asifiwe. So that is all about kutambua. Utatambuaje kusudi lako? Na sasa tuangalie kwa ufupi namna ya kudumisha. Namna ya kudumisha kusudi lako. Why God brought you here? Why God brought you to Cornerstone? Why God put you in that group? Why God put you in that village? Why God put you in that community? Namna la kulidumisha na kutimiza wajibu wako. Kuna njia mingi ya kutimiza ama kudumisha makusudi ya Mungu. Hapa nitagusia karibu 5. Ya kwanza, which is the main one, the overall, jiachilie kwa Mungu. Jiachilie kwa mapenzi ya Mungu. Jiachilie kwa mapenzi ya Mungu. Kuna watu wako kanisani kwa sababu hawajatambua kusudi, bado wako nusu nusu, vugu vugu. They are neither cold nor hot. Wako katikati. Katika mambo ya Mungu nilisema wakati moja, you either belong to this side of God or you belong to the other side, which we know, the side of fire, the devil. So jiachilie, usibaki katikati. Jiachilie. Warumi 12 mstari wa kwanza na ya pili inaongea juu ya sadaka ama ibada takatifu, ni kujiachilia sisi.
Kujiachilia mioyo yetu iwe sadaka takatifu inayopendeza. Na nitasema ya kwamba maisha yaliyoachiliwa kwa Mungu kwa kawaida inapata njia, inapata mwelekeo. Maisha yaliyoachiliwa kwa Mungu inapata njia, inapata mwelekeo. Si rahisi upotee, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema niko pamoja na wewe. Lakini niko pamoja na wewe ukishajiachilia kwangu. Siwezi kuwa pamoja na wewe na haujajiachilia kwangu. So ya kwanza, jiachilie kwa mapenzi ya Mungu. Maisha yaliyoachiliwa kwa Bwana kwa kawaida itapata njia. Waefeso mahali ambapo inasema tumesoma ni kwamba sisi ni kazi ya mikono yake. Sisi ni kazi ya mikono yake. Kwa hiyo sisi tukikaa, sisi ni bidhaa ya Mungu. Mungu ndiye anajua, atatuelekeza namna tutatumika. Tutimize wajibu wetu. Tutimize wajibu wetu. Jiachilie kwa Mungu. Jiachilie kwa mapenzi ya Mungu. Tukae bidhaa ya Mungu na matumizi yetu ni Mungu ndiye atakaye tuelekeza, kwa maana ni yeye ndiye aliyetutengeneza. Ukishajiachilia kwake, hayo mengine yote is automatic. Is automatic kwa sababu umejiachilia kwake. Number two, tuwe waaminifu kwa mambo yote. Tuwe waaminifu kwa mambo yote, hasa mambo ama vitu vidogo vidogo. Wengi tunadharau mwanzo mdogo. Tunadharau small beginnings. Tuwe waaminifu kwa mambo au na vitu vidogo vidogo. Luka 16 mstari wa 10. Luka 16 mstari wa 10 inaongea juu ya hiyo. Tuwe waaminifu kwa mambo ama vitu vidogo vidogo. Watu wengi wanakosa makusudi yao, wanakosa kutimiza wajibu yao kwa sababu ya kudharau mwanzo mdogo. Tunadharau mwanzo mdogo. Tunataka kuwa pale juu. Tunajiweka level fulani. Tunadharau mambo madogo. Jiachilie kwa Mungu. Ya pili, tuwe waaminifu kwa mambo madogo. Tujue ya kwamba Mungu huinua walio waaminifu kwa mambo madogo. Mungu huinua walio waaminifu kwa vichache waliopewa. Mungu huinua walio waaminifu kwa kazi ndogo ndogo ambazo wamepewa. Mungu huinua waaminifu kwa kazi ama shughuli ndogo ndogo ambazo wanapewa. Wote tunajua juu ya hadithi ya ile mambo ya talanta. Talanta 5, talanta 2 na talanta 3, ambayo I think iko katika Mathayo. Mathayo 25 around 14 hapo inaongea juu ya huyu mfanyibiashara ambaye alikuwa anaenda safari na akatoa talanta vikundi tatu. Mmoja akapewa talanta 5, mwingine akapewa 2, mwingine akapewa 1. Na akaachiwa, yeye akaenda. Aliyekuwa na 5 akaenda akaifanyia biashara, tajiri aliporudi akaleta 10. Aliyekuwa na 2 alienda akaweka mahali ikazaana, aliporudi akaleta 4. Na ule wa 1, najua ile imeandikwa hapo ni visababu tu kwamba nilijua wewe unapenda kuvuna mahali hujapanda. But the main thing, aliona hii ni kidogo. Kwa nini ule amepewa 5, ule 2 na mimi 1? Alidharau kitu kidogo alichopewa. Alidharau talanta yake aliyopewa. Akaenda akachimbia kwa mchanga, tajiri aliporudi anamrudishia. Tuwe waaminifu kwa kazi, shughuli Ndogo ndogo tunazopewa, kwa sababu Mungu huinua watu waaminifu kwa mambo madogo. Bwana asifiwe. Tatu, tembea kwa imani wala sio kwa hofu ama kuogopa. Tunakiri hapa katika declaration zetu za mwaka kwamba I walk by faith and not by sight. So unasema tembea kwa imani wala si kwa hofu ama kuogopa. Tembea kwa imani. Timotheo, 2 Timothy, Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7 inaongea juu ya hiyo. Tembea kwa imani wala si kwa kuogopa ama kwa hofu. Kuogopa na hofu ni moja ya vizuizi. Kuogopa ama kuhofu ni moja ya vizuizi ambayo inatufunga sisi tukose kutimiza wajibu wetu. Kuna mtu anataka kufanya jambo hapa kanisani na ni jambo mzuri, ni wazo imeingia kwake kwa mawazo, ameelekezwa na Mungu kwa sababu ni kitu mzuri. Ikiwa ni mbaya si ya Mungu, lakini ikiwa mzuri, ni mawazo mzuri imekuja, imetoka kwa Mungu, imekuelekeza unataka kufanya jambo mzuri, then unakaa unasema, lakini watu wataniona namna gani? Kikundi hicho wataniona namna gani? Tembea kwa imani, si kwa kuogopa wala kuhofu. Kama Mungu amekupa wazo ufanye jambo fulani, fanya, wacha kuhofia, unless ni jambo mbaya. Unless ni jambo mbaya. Jambo mbaya kama ile unasema Mungu amekuelekeza uje utoe hii madhabahu, tubaki ile kachuma tu. Hiyo ni mbaya. Hiyo si ya Mungu. Lakini kama labda kuna madhabahu ingine ambayo unaona imerembeka zaidi na ni ya Mungu zaidi, na unaona kitu inakusukuma uifanye, kuja kwa baba askofu. This is what I want to do, na Mungu amenielekeza. Tembea kwa imani, si kwa kuhofu. Utatimiza wajibu wako. Hofu ama kuogopa ni kizuizi cha kutimiza makusudi. Kwa hivyo tusihofu, bali tu tutembee kwa imani. Ni lazima tuamini mwongozo wa Mungu wetu na tuenende kwa imani siku zote. Acha kuogopa. Wewe fanya jambo. If God directs you to buy a big speaker, to buy a big amplifier, to buy a big keyboard, to buy a big drum, enda kwa imani, nunua. Kwa sababu makusudi ya Mungu ndiyo inakuelekeza ufanye makusudi yake. Namba 4, jenga mahusiano wa kimungu. Build godly relations. Makusudi, jenga mahusiano wa kimungu. Methali 27 mlango wa 17. Jenga mahusiano wa kimungu. Na hii tunasema ya kwamba kujihusisha na watu walio sawa, watu walio wema, itakusaidia katika kutimiza wajibu wako. Kujihusisha na watu walio wema, watu walio sawa, itakusaidia katika kujua na kutimiza wajibu ama makusudi ya Mungu kwako mahali ulipo. Kuna washauri, kuna wachungaji, kuna marafiki na watumishi wa Bwana kwa jumla, hutoa mausia, hutoa mwelekeo na kutia moyo katika kutambua na kutimiza wajibu. That is why sometimes pastor anaweza kuapproach na kuambia, tumekuona wewe unaweza fanya mahali fulani, unaweza fanya kazi fulani vizuri. Sio kwa kukupendelea, kama ni ya Mungu imeingia kwake, si kwa kupendelea, mausia. Then inakusaidia kutimiza wajibu wako. Ya tano ambayo ndiyo mwisho, hii ndio inashinda watu wengi.
Geuza jeraha. Geuza jeraha ama jeraha kuwa uponyaji kwa wengine. Geuza jeraha au majeraha kuwa uponyaji kwa watu wengine. Tunafanya kazi ya Bwana, na kwa ajili ya mambo mengi niliyoongea pale mwanzo, kwa ajili ya vituko na mambo ya kustajabisha yanayotokea, kuna mahali ambapo utajeruhiwa. Kuna kukutana na watu waliopitia magumu. Kuna kukutana na watu waliojeruhiwa. Wewe mwenyewe unaweza kuwa umejeruhiwa, lakini kutimiza wajibu wako, geuza hayo majeraha, geuza ya wale waliojeruhiwa, geuza yote ambayo unakutana nayo ambayo ni jeraha, geuza iwe ni uponyaji kwa wengine. Tusikubali majeraha, tusikubali jeraha ambazo tumekutana nayo, tusikubali wale ambayo wamegongwa na jeraha, majeraha hayo yazime kusudi letu. Tusikubali jeraha izime kusudi letu. Mahali ambapo uko, mahali ambapo umepewa kazi, usikubali jeraha izime kusudi lako kuwa mahali pale, lakini badilisha hilo jeraha iwe uponyaji kwa wengine. Na mfano mzuri katika Biblia ni Yusufu. Mfano mzuri katika Biblia ni Yusufu. Kwa sababu sijui kama kuna mwingine alijeruhiwa zaidi kama Yusufu katika maisha aliyoishi. Tukisoma katika Mwanzo kuanzia chapter 37 mpaka 41, inaongea maisha ya Yusufu. Tangu alipozaliwa Mungu alikuwa ameweka kusudi ndani ya huyu Yusufu. Ndio maana Yusufu akiwa mdogo anasema mimi, mbele mamake na babake na ndugu zake wale wengine, anasema nimeota ndoto, na katika hiyo ndoto nimeona jua na mwezi na nyota zote zikifanya nini? Zinaninamia. Baba na mama, jua na mwezi na nyota wa ndugu zake wote wanamuinamia akiwa mdogo. Na kuanzia wakati huo akaanza kupigwa vita, akaitwa mzee wa mandoto. Mzee wa ndoto akitokezea anasema ni mzee wa ndoto. Akapigwa vita kiwango cha kwamba alikuja kuuzwa, akakuwa mateka, akafanyika mateka, akaenda akaishi katika nyumba ya Potifa, na mke wa Potifa akamtamani. Katika kumtamani, alipo resist hiyo majaribu, akarushwa jela, akaishi jela. Hana hatia, lakini ako jela. Lakini hayo yote tangu mwanzo haikumvunja moyo. Hata ukiangalia wakati ambapo babake anamtuma, ndugu zako wako vitani, nenda ukawaone na wapelekee hii. Kama ingekuwa ni mtu wa kubeba watu kwa roho, anasema hapana. Angesema hapana, hao ndugu zangu watanidharau, watanikejeli. Lakini alienda kwa furaha. Anaenda. Walikuwa wanalisha kondoo kule, yeye anaenda. Na anaenda anaona. Aliporushwa, alipouzwa, hakubeba, hakuweka moyoni. Aliporushwa gerezani kwa ajili ya mke wa Potifa kumtamani, hakuweka moyoni. Akiwa kule gerezani ako na furaha. Ako na furaha. Na Biblia inasema mmoja ya wafungwa waliokuwa naye aliota ndoto. Na Yusufu alikuwa amefanikiwa kwa mambo ya kutafsiri ndoto. Huyo mfungwa mwenzake alipomuuliza akasema tafsiri lake ni hivi: baada ya siku kadhaa, Biblia ina mention masiku, wewe utaachiliwa, utaenda. Aliishi maisha ambayo hakubeba mtu. Alikuwa anageuza majeraha kuwa uponyaji. Yeye amejeruhiwa. Kwanza hajafanya makosa, ameuzwa, amewekwa jela, hana makosa, lakini akageuza kuwa jela kuwa uponyaji. Anaambia hawa, nyinyi utaachiliwa. Na hii kwa sababu ya hiyo, hii ikampatia connection.
Yusufu baada ya kutafsiri ndoto ya hao wakaondoka. Wakati mfalme alipopata ndoto ikamsumbua, Biblia inasema waganga na wachawi na wapiga ramli wote waliitwa na wakashindwa kutafsiri ndoto. Lakini connection ya ile kutafsiri ndoto ya mfungwa ilimconnect na mfalme, kwamba waliposhindwa mmoja akakumbuka akasema kuna mtu mmoja yuko gerezani alitafsiri ndoto ya watu wa fulani, na baada ya siku fulani wakaachiliwa namna alikuwa ametafsiri, wacha tumtafute. And he had a connection ikamlink na mfalme. Kufukuzwa, kuuzwa kwenda kwa mfalme was a connection. Atainuka mahali pale. Lakini kuwekelewa mambo ya kunajisa, akarushwa shela, akarushwa gerezani, that connection ilikatika. Lakini kutafsiri ndoto yao prisoners wenzake ilimconnect na mfalme, na ilipofika the opportune time, Biblia inasema God had put something great ndani ya huyu Yusufu. So ilipofika wakati mzuri, akaitwa baada ya waganga na wachawi wote kushindwa kutafsiri ndoto ya mfalme. Yusufu akaitwa, na alipokuja na akatafsiri hiyo ndoto ambayo ilikuwa inaongea mambo ya kuna miaka 7 ya shibe and then kuna miaka 7 ya njaa. The connection was restored. The connection was restored. Hakubeba yale ambayo amebeba, yale ambayo amepitia. Hakubeba yote hiyo moyoni mwake, lakini aliyageuza hayo yote kuwa uponyaji kwa wengine, na kusudi lake, makusudi ya Bwana yakatimia maishani mwake. Kwa sababu baada ya kutafsiri ndoto ya mfalme, Biblia inasema hakurudi gerezani, alipewa majukumu, aliinuliwa kutoka kuwa mfungwa akakuwa waziri mkuu, akaweka mipangilio ambayo iliokoa nchi. Kulikuja kuwa na njaa, lakini mipangilio aliyoweka Yusufu ikabadilisha, ikaokoa nchi, ikaokoa jamii yake, jamii ya baba yake na mama yake, wandugu zake waliomuuza iliwaokoa, wakapona njaa, wakapona njaa, taifa likapona njaa, nchi ikapona njaa. Na kuomba kwa jina la Yesu, geuza majeraha, geuza majeraha, weka iwe uponyaji katika jina la Yesu. Geuza majeraha, wacha kubeba watu, wacha kubeba watu. Kuna kusudi ya hiyo jeraha kuja kwako. Ishi maisha kama ya Yusufu, ishi maisha kama ya Yusufu. Usibebe majeraha, usibebe majeraha. When the opportune time came, he interpreted the dream of the king, and that changed the situation. Bwana asifiwe. Wandugu zake waliomuuza wangeangamia na njaa. Baba yake na mama yake wangeangamia na njaa. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa na mpangilio kwamba huyu Yusufu mahali amezaliwa atakuja kuokoa watu akiwa kwa hii nchi. So akakubali apitie hiyo yote, kuitwa mzee wa ndoto, kutaka kuuawa, kutaka kuwekwa kwa shimo, akapitia yote, kuuzwa, akafanyika mtumwa, kufika kwa Potifa awekewe masingizio, aingie jela. Kuingia jela ilikuwa ni makusudi ya Mungu kwamba akutane na wale ndio wamtambulishe kwa mfalme, atafsiri ndoto ya wale kwamba wataachiliwa, ndio mfalme aamini kwamba anaweza. Kuna magumu mengine unapitia, lakini ni Mungu amekubali upitie. Lakini geuza hayo magumu, usiyaweke moyoni, geuza kuwa uponyaji kwa watu wengine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Geuza majeraha kuwa uponyaji kwa wengine na kusudi lako litatimia. Nikimalizia, tumeongea juu ya namna ya Kutimiza tuliangalia utatambuaje. Then katika kudumisha na kutimiza tumeangalia kujiachilia kwa Mungu, tumeangalia tuwe waaminifu kwa mambo madogo madogo, tusitamani makubwa peke yake, tutembee kwa imani na wala si kwa kuhofu, tujenge mahusiano wa kiungu. Alafu mwisho ambaye ni main, geuza jeraha kuwa uponyaji kwa wengine. So nikimalizia ni kwamba Mungu ametuumba sisi sote na makusudi. Namna nilisema from the beginning, ametuumba sisi sote, kila mmoja kuna kusudi lake. Kila mtu ana kusudi ya kuwepo mahali alipo. Na kutambua hii kusudi ndiyo mwanzo ama funguo ya kuishi maisha timilifu. Kutambua kusudi ya Mungu kukuweka mahali uko, ya Mungu kukuweka kwa group mahali uko, ya Mungu kukuweka katika kijiji mahali unaishi, ya Mungu kukuweka katika familia. Kutambua kusudi ndiyo mwanzo ama ufunguo ya kuishi maisha timilifu. Maisha timilifu ni maisha yaliyokamilika. Lakini wengi tunaishi ama tumekwama katika maisha isiyo timilifu kwa sababu tumekosa kutambua kusudi. Tumekosa kutambua kusudi la Mungu kutuweka mahali ambapo tuko. So tunaishi maisha ambayo haijajikamilika. Ni kwa sababu ya kukosa kutambua kusudi. Tunakosa kutambua mpango wa Mungu maishani mwetu. Kwa nini alituweka mahali tuko? Makusudi kamili, makusudi ya ukweli, kusudi lako kamili, kusudi lako la ukweli inapatikana mahali pamoja peke yake. Kusudi la ukweli, kusudi kamili inapatikana katika Kristo Yesu. Hakuna ingine, hakuna outside that. Kusudi kamili ya ukweli inapatikana katika Kristo Yesu peke yake. Hapo tu ndio tutapata kusudi. Na wote waliojiachilia kwake ama wanaojiachilia kwa mapenzi yake, Biblia inasema watatembea katika hatima ya kiungu. Wote waliojiachilia kwa kusudi la Mungu, wote waliojiachilia kwa mapenzi ya Mungu watatembea katika hatima ya kiungu. They will walk in divine destiny. Swali ni je, maisha yako unayoishi umetambua kusudi ya Mungu? Umejiachilia kwa mapenzi yake Mungu? Mahali ulipo katika shughuli yako yote, umejiachilia kwa mapenzi ya Mungu? Ndio kusudi ya Bwana itimie. Kusudi ya Bwana itimie. Umejiachilia kwa mapenzi ya Mungu. Kwa sababu tumesema maisha ya ukweli iliyotimilifu inapatikana tu katika Kristo Yesu, kwa wewe kujiachilia kwake. Swali ambayo tunahitaji kujiuliza individually, because you know yourself. Mimi sikujui, ni wewe unajijua na Mungu anakujua. Na the opposite side pia wanakujua. That is why wanaweza kuona your weakness na kukunyakua, kukupeleka the other side, the side of the devil. Je, maisha yako umeachilia kwa makusudi ya Mungu? Hiyo ndio kitu ndagana twende naye nyumbani. Tujiachilie kwa mapenzi ya Mungu ili kusudi, lengo kuu aliyoweka ndani yetu alipotuumba na kutuleta hapa ikapate kutimia. Tusimame. Tusimame. Tulipoanza ibada Tulipoendelea na ibada, nguvu za Bwana zilishuka mahali hapa. Nguvu za Bwana zilishuka mahali hapa na watu wakahudumiwa. Una fursa ingine ya kuguswa na Bwana tukijiachilia kwa Mungu. Ninapoita mchungaji wetu Pastor Lilian, kamilisha sehemu iliyobakia. Nataka ujifikirie. Meditate upon it. Mchungaji, karibu. Na nitaomba mchungaji, tukimaliza hii, kabla kwenda shughuli nyingine, tutaingia kwa matoleo, na matoleo nitarudi tena. Kuna namna nataka tufanye. Think about as Pastor takes us.
Amen. Bwana asifiwe. Wacha tutafakari mahali tulipo. Are you fulfilling the purpose that God gave to you? Ama umewachilia hofu ikaingia katika moyo wako? Ama umewachilia discouragement, kushushwa moyo imefanya ukaondoka katika ile hatima Mungu aliweka katika maisha yako? Umekosa kutimiza yale Mungu alikuitia, kwa sababu anasema ya kwamba we are the workmanship through Jesus Christ. So he called us by his son Jesus Christ. Are you fulfilling your purpose? Do you understand why you are on this earth? Are you understanding why you are where you are at this moment? Just reflect on yourself. Just reflect on your life and see how you have been living. Are you understanding your purpose? And if yes, you're understanding, are you fulfilling? Are you living according to that which God purposed for you? Just meditate upon the word of God and look at yourself, your inner self, and see for yourself where you are. Because God cannot give us this topic in vain. There is something that God wants to fulfill in our lives. He wants us to live lives that are full of purpose. He wants us to fulfill the purpose. He wants us to live as the people who know why He created us. Because He made us in His own image and likeness, and He made us to fulfill His purpose on this earth. Just reflect on yourself. Father, we thank you. We worship you. We lift you, Lord. We thank you for your word that you've spoken to us this evening, this afternoon. We honor you, Jehovah Father, because you love us so much. And Lord, you want us to live according to the reasons as to why you created us and you made us and you called us. Your word says that it is you who chose us. We did not choose ourselves. You chose us, Lord, and you made us your own. And Father, we pray that may you help us to live a purposeful life. Help us, my Father, to live according to your will for us. Help us, my Father, not to abandon and reject your voice as you speak to us, as you give us instruction. May you guide us, Jehovah Father. May you help us. May you build us, O King of all glory, that, Lord, we will walk according to your ways. We will fulfill the purpose. And Lord, that we will know who you are.